Sasa leo ni siku ya wakimbizi duniani na kanisa letu linatambua huduma hii. Kanisa letu linatambua huduma hii, na Mungu muumbaji wetu anatambua huduma hii. Yaani Mungu anatambua huduma ya watu gani? Wakimbizi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2, tufungue Biblia sasa. Maana ilipita nini? Ilipita Bible game hapa ikatuchanganya akili sana. Ilipita Bible game hapa ikatuchanganya akili ikatuvuruga kabisa. Sasa hebu tufungue Biblia jamani. Tuwe tunasoma Biblia hii, wakati mwingine vikitokea vitu kama hivi tunachangamka tu. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13, mtu mmoja atuongoze pale kusoma.
Sura ya pili
Mstari wa 13.
13 anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Nasikia eh? Mstari unaofuata, soma mstari unaofuata.
Mstari wa kwanza
Endelea hapo. Uliposoma endelea.
14 anasema, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Ndiyo.
15 Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Ndiyo.
16.
Inatosha hapo hapo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba na hao walipokwisha kwenda zao wale mamajusi, tazama malaika wa Bwana alimtokea nani? Yusufu katika nini? Katika ndoto. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie wapi? Neno la kukimbia maana yake ni nini? Ni mkimbizi. Yesu ni miongoni mwa wakimbizi. Yesu aliwahi kuwa nani? Mkimbizi. Na Mungu anamwambia kimbia. Hivi Mungu si mwenye mamlaka yote? Si angeweza kumuua Herode ambaye anataka muue mtoto Yesu? Lakini Mungu anamwambia Yusufu, anasema mchukue mtoto na mama yake mfanyeje? Kimbia, kimbilia Misri. Na Yesu alikuwa ni mkimbizi katika nchi ya Misri, alikaa kwa miaka kadhaa. Ukiendelea kusoma Biblia pale chini kwamba mpaka Herode alipokufa ndipo Mungu tena akamtokea Yusufu akamwambia, sasa yule aliyekuwa anataka kumuua mtoto amekufa, rudi wapi? Rudi Israeli. Na ndipo sasa Yesu na mama yake na mzee Yusufu wakarudi tena wapi? Kwa hiyo Yesu aliwahi kuwa mkimbizi na aliishi kwenye maisha ya ukimbizi Misri. Yaani alikimbia kutoka kwenye nchi yake ya Israeli akapata hifadhi wapi? Misri. Kwa hiyo unaposikia habari za wakimbizi, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwadharau, wanasema kwamba hawa wanatusumbua sumbua tu bwana akili. Hata wewe kesho kesho kutwa unaweza ukawa nani? Mkimbizi. Yesu ambaye ndiye Mungu aliyetuumba aliwahi kuwa mkimbizi, na Mungu anafahamu ukimbizi, na ndio maana anamwambia Yusufu, mchukue mtoto na mke wako, mfanyeje? Kimbieni, kimbieni. Nao wakakimbia. Na Biblia imejazwa na wakimbizi. Nilipokuwa nikiipitia Biblia nikagundua kumbe Biblia hii yote wamejaa watu gani? Wakimbizi. Yaani akina mzee Ibrahim wakimbizi, akina Daudi wakimbizi. Biblia imejaa na watu wakimbizi. Tumwangalie mtu mwingine, Musa, Kutoka sura ya 2 mstari wa 11. Kutoka sura ya 2 mstari wa 11. Kuna vitu tunaviongeza kwenye elimu yetu ili uweze kufahamu. Maana ukisikia habari za wakimbizi unaweza ukaona kwamba ni watu ambao wanafanya tu vitu kwa bahati mbaya. Mungu anawatambua wakimbizi na anajua shida zao. Na hata wanapokuwa wakilia Mungu anawasikia wakimbizi. Kutoka sura ya 2 mpaka 15.
2:11 anasema,
Ndiyo.
hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Mmisri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
12 Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Mmisri yule, akamficha ndani ya mchanga. 13 Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana.
Ndiyo.
Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? 14 Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, Wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mmisri?
Ndiyo.
Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. 15. Farao alipopata habari hizi akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima.
Unasikia habari hizi? Musa naye aliwahi kuwa nani? Mkimbizi. Maana aliposikia kwamba Farao sasa anataka amuue, ilibidi Musa akimbie. Na tunafahamu kisa chake, akakimbia akaenda kule Midian. Alipokaa Midian, bahati nzuri akaona wale mabinti wa mfalme wa Midian wanakuja kuteka maji na kulisha mifugo. Wale wachungaji wa kiume wakawa wanawazuia wale mabinti. Musa akaja akaingilia kati, akasema mabinti hawa, akawatekea maji, akawanywesha ngamia na mifugo, wakarudi nyumbani. Walipofika nyumbani, baba yao akauliza, jamani, vipi mbona leo mmerudi mapema sana? Wakasema tulimkuta mtu mmoja Misri kisimani, ametusaidia sana, ametutekea maji, akanywesha mifugo yetu. Baba yao akawaambia, nyinyi watoto, huyu mtu mwenye akili namna mmemwacha wapi? Wakasema tumemwacha kisimani. Akasema mfuateni. Wakamfuata. Walipomfuata kwa sababu anakuita. Alipoenda nyumbani, yule mzee akamwambia, kaa hapa, utakuwa mwanangu. Na Musa akakaa pale kwa yule mzee mpaka akaoa binti hapo. Maana katika mstari wa 21 anasema Musa akawa razi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Huyo akamzalia mwana, akamwita jina lake nani? Gershom. Maana alisema nimekuwa mgeni katika nchi gani? Biblia imejaa habari za wakimbizi. Kama ulikuwa hujui. Yaani Biblia imejaa habari za watu gani? Wakimbizi. Nimekuwa nikichunguza hapo kwa muda mfupi tu nikagundua Yakobo katika Mwanzo sura 28 alikuwa mkimbizi. Mara baada ya kuchukua ulisi ambao ulikuwa umwangukie ndugu yake Esau, na Esau akataka kumuua Yakobo, ilibidi Yakobo afanyeje? Akimbie. Akakimbia kwa mjomba wake Labani. Lakini sio hivyo tu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana mwandishi wa kitabu cha Ufunuo alikuwa mkimbizi katika kisiwa gani? Cha Patmo. Biblia imejazwa na watu wakimbizi. Yaani kama tungekuwa tunaandika tungesema tuseme nini? Maana muda usingetosha kueleza habari za Paulo. Paulo alikuwa mkimbizi kule Rumi, amekaa kule Rumi kama mkimbizi kwa miaka mingi. Lakini Yona wa kitabu cha Yona alikuwa ni mkimbizi. Alikuwa anakimbilia wapi? Tarshish. Lakini pia Daudi alikuwa mkimbizi. Ukisoma historia ya Daudi mara kadhaa alikuwa anaogopa kuuawa na nani? Na Sauli. Lakini pia habari za kina Yonathani. Habari Biblia imejazwa na watu gani? Wakimbizi. Sasa kanisa linatambua huduma ya wakimbizi. Na kwa sababu hiyo linatambua huduma ya watu wakimbizi, kanisa limeweka siku maalum. Juni 21 ni siku ya wakimbizi ulimwenguni. Juni 21. Na Juni 21 ni leo. Leo ni Juni 21. Na hivyo basi anasema kwamba kanisa limeanzisha taasisi inayoitwa ADRA ambayo hiyo ndiyo inayoshughulika na kuhudumia, kwa sababu kanisa limetambua Yesu aliwahi kuwa mkimbizi, mitume wamewahi kuwa wakimbizi, manabii wamewahi kuwa wakimbizi, na washiriki wa kanisa wengi wamewahi kuwa wakimbizi. Tuna watu wako kule Kongo washiriki wenzetu, wako kule Sudani washiriki wenzetu, wako kwenye nchi mbalimbali za ulimwengu, kule Ukraine, Urusi, Israeli, Palestina, ni washiriki wenzetu. Lakini leo hii ni nani? Ni wakimbizi. Hivyo kanisa lilianzisha chombo maalum ambacho kinashughulika na kuhudumia wakimbizi. Katika barua ambayo tumeipokea nasema shirika la kimataifa la maendeleo na misaada la Waadventista ambalo linaitwa Adventist Development Relief Agency au kwa kifupi ADRA International ni wakala wa kibinadamu linaloendeshwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa madhumuni ya kuleta maendeleo ya mtu binafsi au jamii. Mtu binafsi au jamii na misaada ya maafa. Anasema kwamba lilianzishwa mwaka 1956. Anasema kwamba lina makao yake makuu huko Silver Spring kule Maryland, Marekani. Sasa kwa ufupi anasema hivi, shirika la maendeleo la misaada la Waadventista yani ADRA lilianzishwa mwaka huu 1956. Mwanzilishi wake ni nani? Ni kanisa la Waadventista wa Sabato ndio mwanzilishi. Aina ya misaada ni misaada ya kibinadamu, misaada ya usaidizi wa maafa, maendeleo. Lakini pia anasema eneo linalohudumiwa linahudumia sehemu gani?
Shirika hili linahudumia zaidi ya nchi 134 duniani. Shirika la ADRA linahudumia zaidi ya nchi ngapi? 134 duniani. Na Tanzania shirika hili lipo na linafanya kazi. Lakini pia nasema huduma zinazotolewa hutoa maendeleo ya mtu binafsi na jamii na misaada ya maafa, ikiwa ni pamoja na usalama wa chakula, maendeleo ya kiuchumi, afya na msingi, usimamizi wa dharura na elimu za msingi. Mmiliki wa shirika hili ni nani? Mmiliki wa shirika hili ni Kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Makadirio ya mapato ya kusaidia wahitaji. Sasa anasema kwamba mwandishi amekipa kichwa cha mada hii inasema kwamba sisi washiriki wa kanisa, sisi ndio mikono yake. Washiriki wa kanisa ndio mikono ya kuliwezesha shirika hili kufanya kazi. Baadhi ya mikakati au miradi mikubwa iliyotekelezwa na shirika hili la ADRA ni kama ifuatavyo. Chemchemi ya kunywa maji Siri, chemchemi ya kunywa maji huko Sri Lanka ilijengwa kwa msaada wa ADRA, na baada ya tetemeko la ardhi la bahari ya Hindi na tsunami mwaka 2004. Mnamo mwaka 2004 ADRA iliripoti kusaidia karibu watu milioni 24 na zaidi ya watu milioni 159 milioni. Wafanyakazi wake walikuwa zaidi ya 4,000. Kufikia mwaka 2007 shirika la ADRA lilikuwa katika nchi 125. Kulingana na mtandao wa Forbes wa mwaka 2005, ADRA iliorodheshwa kati ya mashirika 2000 makubwa ya misaada ya Kimarekani. Shirika la maendeleo la misaada la Waadventista ADRA ni shirika la kidini lisilo la kiserikali ambalo limepiga hatua za jitihada na juhudi kamili kwa ajili ya ustahimilivu na ustawi wa binadamu. Shirika hili limechochewa na imani za kidini kuhusu ubinadamu na usambaza huduma za kijamii kupitia kwa watu wa kijamii. Na anasema kwamba ADRA inasambaza misaada kwa jamii zinazoishi katika umaskini uliohatarisha maisha, maeneo yaliyoathiriwa na vita na hali nyingine mbalimbali za kiuchumi. Hapa Tanzania ADRA imekuwa mstari wa mbele kufanya mambo mengi yakiwemo yale ya hivi karibuni. Niwaorodheshe mambo machache. Kusaidia uokozi wa wale waliozama kwenye kivuko cha Ukerewe. ADRA ilishughulika na tukio lile. Kugawa chakula na kutoa msaada wa mbuzi kwa waliokumbwa na njaa kule Longido. Alafu pia mafuriko kule Hanang', mafuriko kule Rufiji mwaka jana, kusaidia watu wenye ualbino na mengine mengi. ADRA inaliwakilisha kanisa vyema sana. Na kufikia siku ya Sabato ya Juni 21, kanisa duniani kote limeitenga kuwa siku ya kuunga mkono kazi njema inayofanywa na ADRA. Siku hiyo tunaalikwa kutoa sadaka maalum ya kuiwezesha ADRA kuwafikia wenye mahitaji. Hapa Tanzania mkazo mkubwa umetolewa kwa kuchangia kuwasaidia wale watu wenye ualbino ambao kwa kweli ni kama wakimbizi ndani ya nchi yao. Wale wanaofuatilia vyombo vya habari Hope Channel leo asubuhi, jana, wiki yote, viongozi wetu wa kanisa, wenye viti wa union wa kaskazini na wa kusini wamekuwa mstari wa mbele kutoa matangazo kwamba washiriki wote waunge mkono tukio hili, kwa sababu na wanawaweka watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Awamu hii msaada unaelekezwa kwa albino, wapewe mafuta ya kupaka, wapewe kofia, wapewe miwani, wapewe nguo na vitu vingine. Kwa hiyo uongozi wa ADRA hapa Tanzania umetoa vipeperushi na matangazo mbalimbali kuhusu mahitaji ya ndugu zetu wenye ualbino na namna tunavyoweza kuwachangia. Kuna mahitaji ya kofia ya kuwakinga na jua, mafuta maalum ya ngozi, miwani maalum, ada za shule na mengineyo. Sadaka kati ya 500,000 hadi milioni 1 ya Kitanzania inaweza kumhudumia mwenye ualbino mmoja kwa mwaka. Tuna maelfu ya watu wenye ualbino ambao wanahitaji sana sadaka yetu. Sasa nasema kwamba napokwenda kuhitimisha, kwa nini tutoe kwa ADRA? ADRA ni mkono wa kulia wa Injili, mkono wa kulia wa kanisa. Kukutana Ada hukutana na wahitaji. Biblia iko wazi tunapotaja juu ya wale wanaoteseka katika jamii na jumuiya tunazoishi. Ni wajibu wetu kuwajali wasiobahatika katika ulimwengu huu tunaoishi. Tusome mafungu machache alafu tutakwenda kuhitimisha. Mtu mmoja afungue Zaburi ya 72 mstari wa 12 na mwingine afungue Mithali 14 mstari wa 21. Zaburi ya 12 mstari wa Zaburi ya 72 mstari wa 12. Mithali 14:21.
Zaburi ni ngapi?
72:12 Zaburi.
Unasema, kwa maana humkomboa mhitaji aliapo na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi.
Yaani unapofanya msaada, unapolichangia shirika hili, maana unamkomboa muhitaji anapoita, maskini asiye na nini na msaidizi. Mithali 14:21.
Nasema, amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri.
Anayemdharau jirani yake ni mwenye nini? Mwenye dhambi. Bali anayemhurumia maskini ana nini? Ana heri. Mithali 14 hiyo 31. Wakati mwingine anafungua Mithali 11:26.
Amuoneaye maskini humsuta muumba wake. Bali yeye ahurumiaye wahitaji humheshimu.
Asante sana. Anayemhurumia maskini, anayemdharau maskini au anayemdhulumu maskini anamtukana nani? Muumba wake, maana ndiye aliyefanya huyu awe maskini. Lakini anaye wafadhili maskini anamheshimu nani? Anamheshimu Bwana. Iwe tabia yetu. Mithali 11:25.
11
Na mwingine afungue Mithali 22:9.
11:25 anasema, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
Asante. Nafsi ya maskini itafanyeje? Itawandishwa. Itawandishwa. Anyweshaye atanyweshwa. Yaani wewe unapomnywesha mtu maskini, na wewe saa itafika utanyweshwa. Na Mithali 22:9.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake.
Mwenye jicho la ukarimu atafanyeje? Atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Anasema Mungu atawategemeza wahitaji. Bwana atasimama pamoja na walioonewa. Ikiwa tutashindwa kushiriki hisia ya Mungu ya haki na ukosefu wa haki, kutakuwa na jehanamu ya kulipa. Yaani kama sisi hatushiriki kazi ambayo Mungu anaifanya, huruma ambayo Mungu anawaonea, lakini sisi tukisema kwamba sisi Bwana sisi wa nini wale? Bwana anasema kwamba yeye ndiye atakayepokea kazi yetu, lakini jehanamu inakuja. Mateso mengi duniani husababishwa na ukosefu wa chakula, ukosefu wa nguo, lakini husababishwa zaidi kwa sababu ya ukosefu wa upendo. Watu wengi wana njaa si ya mkate tu, bali wana njaa ya mapenzi, yani wana njaa ya kupendwa. Mtu mmoja mashuhuri aliwahi kusema hivi, labda vijana hawavutiwi sana na kanisa linapojaribu kuwaburudisha kuliko wanavyovutiwa na kanisa linapowapa changamoto ya kufanya mambo kwa ajili ya wengine. Kama kanisa letu Waadventista wa Sabato lingetoa njia madhubuti kwa vijana kuhudumia mahitaji ya wengine na kuleta badiliko ya kijamii, ulimwengu wataliona kanisa lako kuwa la kuvutia sana. Vijana wanaweza tu kuwa wanatafuta kanisa ambalo linavutia udhaifu wao uliofichika kwa kuwaita kuwa mawakala wa mapinduzi ya Mungu na kuwa sehemu ya harakati yake ya kuleta haki ulimwenguni, katika ulimwengu uliovunjika. Sasa mwanamke anayefahamika sana duniani aliwahi kusema maneno haya. Huyu anaitwa Mama Teresa. Mateso mengi duniani yanasababishwa na ukosefu wa chakula, ukosefu wa nguo, lakini inasababishwa zaidi kwa sababu ya ukosefu wa upendo. Watu wengi wana njaa sio kwa sababu wana njaa ya mapenzi, kupendwa. Watu wengi hawako uchi kwa kukosa kipande cha nguo. Wako uchi bila tu Bila utu wa kibinadamu ambao umeibwa kutoka kwao. Yaani kuna watu wako uchi sio kwa sababu tu kwa sababu ya mapenzi hayapo, ila utu wao umeibwa. Na watu wengi wana njaa kwa sababu utu wao umeibwa. Yaani leo tunaishi kwenye ulimwengu ambao utu wa mtu hauthaminiki. Yaani mtu hathamini utu wa mwingine. Yaani utu wa mtu, yaani haujali wala hauthamini. Anaangalia utu wake. Na hiyo ni hisia moja mbaya sana. Ni ubinafsi mbaya sana. Kufanya kazi na maskini na wahitaji. Ni baraka iliyoje kujua kwamba Injili imejaa mifano mizuri na sahihi ambayo inatukumbusha wajibu wetu wa kuungana na maskini na wahitaji. Ikiwa Yesu alifanya hivyo kwa unyenyekevu, na kwa nini sisi tusifanye hivyo? Yesu alifanya hivyo kwa unyenyekevu mkubwa sana, kuhurumia, kujali maisha ya maskini. Kwenye vitabu vya Injili vyote vimejazwa na maandiko yanayosema Yesu aliwahurumia mkutano. Tena anasema kwamba aliwaona wametawanyika kama kondoo wasio na nani? Na mchungaji. Wewe habari gani kwa ajili ya watu ambao wanaoteseka kwa dunia hii? Ukisikia kwamba kuna jambo la kuchangia unasema wameshaanza michango sasa. Yaani kwa kweli bwana, mimi napenda sana kusali lakini michango sasa hao bwana. Yaani unaona kama tunakosea tunaposema kwamba wako wahitaji ambao wanapaswa kujaliwa. Anasema Injili mara nyingi sana huwasilishwa kwa namna ya kutojali kiasi cha kuleta mvuto mdogo juu ya dhamiri au maisha ya wanadamu. Kila mahali kuna mioyo inayolilia kitu ambacho hawana. Wanatamani uwezo utakaowapa ushindi juu ya dhambi, nguvu ambayo itawaokoa kutoka katika utumwa wa uovu, nguvu ambayo itawapa afya na uzima na amani. Kwa hiyo tuone namna ambavyo kwamba tuna wajibu wa kufanya. Ellen G. White anasema unaweza kushiriki ulicho nacho. Yesu haombi usicho nacho. Ni katika muktadha huu ambapo Ellen White anawasihi wote waliounganishwa na Kristo na wamepokea kutoka kwake zawadi ya uzima ili kuwagawia wengine. Sisi kama wafuasi wake ndiyo njia iliyowekwa mawasiliano kati ya Kristo na watu wake. Mfano wa Yesu katika kazi yake ya kurejesha watu unastahili uangalizi wetu, kwa sababu ya Kristo pekee ndiyo itatoa mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Kristo alimfunua Mungu kwa wanafunzi wake kwa njia ambayo alifanya kazi ya pekee mioyoni mwao, kama vile yeye anavyotamani kuifanya mioyoni mwetu. Kuna wengi ambao kwa kumuona kama mfanyakazi mnyenyekevu anayejinyima, wanachohitaji ni kumtazama Yesu kila siku. Tunahitaji ufunuo mpya wa kujinyima na kujitoa. Njia mojawapo na ya pekee ya kufanikiwa ni sisi kujinyima na kujitoa. Mwokozi alichangamana na wanadamu kama mtu aliyewatakia mema. Aliyewatakia mema. Maisha yake yalijaa zabihu kwa manufaa ya wengine. Alikuwa na huruma kwao alipowafundisha au kuwalisha baada ya mahubiri yake. Aliwaponya kutoka katika taabu. Aliwaponya kutoka katika taabu zao. Na Mama White anaeleza mbinu nne za Kristo katika kazi yake kwa watu. Tunapokwenda kumalizia, Yesu, mbinu ya kwanza, alionyesha huruma yake kwa watu. Mbinu ya pili, alihudumia kuhudumiwa kwa mahitaji yao. Na mbinu ya tatu, alishinda imani yao. Mbinu ya nne, Kristo akawaambia mnifuate. Hatuwezi kuwaambia watu wamfuate Yesu wakati mbinu zingine tatu za nyuma hatujazifanya. Leo tunapokwenda kuhitimisha, hakuna kitu ambacho ulimwengu unahitaji sana kama ujuzi wa nguvu ya kuokoa iliyofunuliwa katika maisha kama ya Kristo. Hakika hoja yenye nguvu zaidi ni kupendelea Injili. Yenye nguvu zaidi katika kupendelea Injili ni Mkristo mwenye upendo na kupendwa. Bila shaka maisha kama hayo si rahisi. Kuishi maisha kama hayo, kutoa ushawishi kama huu, anasema kwamba kuna gharimu kwa kila hatua. Yaani kujitolea, nidhamu. Anasema kwamba huenda hata isilete mafanikio Ambayo mara nyingi tunadai kwa ajili ya kukuza na kutambuliwa. Lakini tusisahau kwamba Bwana hana nafasi katika kazi yake kwa wale ambao wana hamu kubwa ya kushinda taji kuliko kubeba msalaba. Yaani unaweza ukawa una hamu kubwa ya kushinda taji lakini sio kubeba msalaba. Lazima tupende kubeba msalaba. Na kwenye maisha haya nimegundua wengi wetu hatupendi kubeba nini? Msalaba. Yaani wengi wetu tunataka kuvaa nini? Taji. Yaani unataka Yesu aje twende mbinguni tukavae taji. Hapa kwenye msalaba, msalaba unaukimbia. Hutaki kubeba msalaba, unataka kuvaa taji. Lakini bila msalaba hakuna taji. Bila msalaba hakuna nini? Na msalaba unatangulia kwanza, alafu taji namna gani? Na tuliona kwa Yesu, Yesu alibeba msalaba kwanza, alafu baadaye nini? Taji. Sasa wewe ukitaka taji kwanza, alafu msalaba baadaye, mara baada ya taji hakuna msalaba. Kwa hiyo lazima anza kujifunza kubeba msalaba leo, ili hatimaye baadaye ukavishwe taji. Watu ambao wanatafuta kanuni zaidi kuliko kupandishwa cheo. Na hivyo tutakuwa tumefika mwisho. Anasema kwamba sisi ndio mikono yake, kujitolea kwa maskini na wahitaji. Mungu amekuwa mwema sana kwa kila mmoja wetu. Ametupa kwa ukarimu kile tunachodai kuwa chetu katika maisha haya. Kuna vikundi vya watu wanaoumia kama vile watu waliofukuzwa kutoka nchini mwao na sasa wanaishi katika nchi za nje, au wamekuwa wakimbizi wa ndani katika nchi zao. Hawa wanahitaji kusaidiwa ili kupata riziki. Kuna wanaoishi na ualbino miongoni mwetu, mara nyingi wamenyanyapaliwa sana kwa sababu ya kile ambacho hawakutaka kuwa nacho. Wanakosa rasilimali za kutosha kusaidia mahitaji yao. Unaweza kuwa umepata mahali ambapo unaweza kuwa baraka kwa watu hawa. Unahimizwa kuleta mabadiliko katika maisha yao. Uzoefu umeonyeshwa kweli kwamba ufadhili ambao unapokea kutoka nje ya nchi mara nyingi ni michango kutoka kwa washiriki wa kanisa, watu wenyewe waliojitolea. Wanajitolea kuleta mabadiliko kwa maisha ya mtu mmoja mmoja hapa nchini kwetu. Na ni mbali kabisa. Unaweza kufanya hivyo vivyo hivyo hapa hapa katika nchi yako. Ninakuomba wewe binafsi kufanya uamuzi wa kuwa mfadhili kwa njia yako mwenyewe. Amua kutokuja mikono mitupu mbele za Bwana wa majeshi, muumba wa mbingu na nchi. Sabato ijayo niwatie moyo kuja na sadaka kwa ajili ya watu wakimbizi. Sawa pendwa? Sabato ijayo nitalikumbusha kwenye matangazo, tuje na sabato ijayo tutakuwa na huduma ya meza ya Bwana. Kuna sadaka kwa ajili ya watu gani? Wahitaji. Si tunafahamu hilo eh? Tunapokula huduma ya meza ya Bwana, mara baada ya kula ile huduma kuna sadaka ya wahitaji. Kwa hiyo baada ya huduma ya meza ya Bwana, sadaka yako kwa ajili ya wahitaji utaitoa pale mlangoni. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa gani? Ya waaminio. Wagalatia 6 mstari wa ngapi? Wa 10. Kwa hiyo Bwana tubariki sana. Niwatie moyo kutambua huduma ya wakimbizi. Niwatie.